Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu hii, twakukaribisha kwa moyo mkundufu katika somo la As-Sam'iyat. Leo tukiwa tutaendelea na Bad'ul Khaliqati. Bad'ul Khaliqati ni kuanza kuumbwa binadamu ama viumbe vilivyoanza kuumbwa. The beginning of creation. Kizungu anasema the beginning of creation. Kana Allahu wala shay'a ghairahu, alikuwa Allah wa kwanza alikuwa ni yeye Mwenyezi Mungu, wala shay'a ghairahu, na hapakuwa na kitu chochote chenye kupatikana ghairahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu al-Hakimu, imepokewa hadithi hii na al-Imamu al-Hakim katika mujallad wa pili hadithi ya 341. Wal-Bukhari nahwahu, na ameipokea al-Imamu al-Bukhari mfano wake katika hadithi ya 3191. Qaddara Allahu al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sanatin, amekadiria Mwenyezi Mungu makadirio. Yeye ni Mwenyezi Mungu amepanga mipango yote kabla ya kuumba mbingu na ardhi bi 50,000 sanatin, kwa miaka 50,000. Kwa hivyo mambo haya yanayoendelea na yatakaokuja yalikuwa yashapangwa kabla ya dunia kuumbwa na mbingu kwa miaka 50,000. Kwa hivyo mambo yamekuwa mbele kuliko dunia na mbingu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na alimamu Tirmidhi katika hadithi ya nambari ama rakmu 2156. Wa Ahmadu, na amepokea pia hadithi hii ni alimamu Ahmad mujallad wa pili hadithi ya 169. Wa kana arshuhu ala almai, na ilikuwa arshi ya Mwenyezi Mungu juu ya maji. Arshi kizungu yaitwa throne ama the throne, ikiwa umeanza kwa al-arshu ama arshu throne. Kiswahili ni kiti cha enzi, kiti cha ezi ama enzi. Enzi ni makosa kwa sababu neno ezi la Kiarabu asili yake ni minal izzi. Izzi, hata yule Mungu anaitwa Mwenyezi Mungu, mwenye ezi Mungu, manake mwenye utukufu ni aliyo juu. Inna arshullahi ta'ala, al-arshu arshullahi ta'ala. Neno arshi hapa nyuma limekusudiwa arshi ya Mwenyezi Mungu atukshio, yeye ni kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu. Wala yuhaddu, wala haielezwi ikaelezeka. Haddi ni maelezo ya kitu bila ya kuzidi, bila ya kupungua. Wama hadduhu, ndo katika masomo yake mengine unasoma neno hili wama hadduhu. Baadhi ufasiri mpaka na ni upi mpaka wake, lakini tafsiri ya makosa. Ustadh Muhammad tumepokea kutoka kwake, kuna mwanafunzi ambaye alifasiri hivi na akamuondosha, akamtipa. Sisi tunasema kutipwa, kuondoshwa. Kisha wakati alipokuja sasa kuitoa ile tafsiri, ndio akasema hadi ni kueleza kitu bila ya kuongeza ama kupunguza, taarifu kwa lugha nyingine. Au yaqutun ahmaru, au arshi ni yakuti nyekundu.
Yakuti ni nini? Tutaeleza mbele yakuti ni nini. Yatalalau min nuri ljabbari, humemetuka kutokana na nuru ya Allah mwenye kusifika na sifa ya Aljabbar, mwenye ujabari mno. Au sarirul maliki, au arshi ni kitanda cha mfalme. Wal izzi, na ni kitanda cha utukufu ama ezi. Wa qiwamil amri, na ni kitanda na chendeo cha mambo. Hapo ndiyo mambo yote yapatikana kwenye arshi. Wa qiwamil amri, na ni chendeo cha jambo ama mambo. Chendeo ni kingozi, maana yake ni kitu cha msingi cha mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, the strength of the matter. Inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala alqalama, hakika cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu atushieo ni kalamu. Faqala lahu uktub, kisha akaiambia Mwenyezi Mungu kalamu andika. Qala, kalamu ikanena ikasema kalamu, rabbi wa madha aktubu, e Mola wangu, e mlezi wangu, wa madha aktubu, na niandike kitu gani ama na kitu gani niandike? Qala, akasema Mwenyezi Mungu atushieo, uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma as-sa'atu, andika makadirio ya kila kitu mpaka kitakaposimama kiyama. Andika kila kitu vile kitaenda mpaka kiyama siku itakapofika. Rawahu Abu Dauda, hadithi hii imepokewa na al-Imam Abu Daud nambari ama rakmu 4700. Inna Allaha khalaqa lawhan mahfudhan min durratin baydaa safahatuha min yaqutatin hamraa. Hakika Allah tukhshio Mwenyezi Mungu khalaqa lawhan mahfudhan, ameumba sileti ama ubao uliohifadhiwa. Min durratin, aliumba huo ubao. Lauhi hutafsiriwa kwa tafsiri ya wanafunzi sleti, lakini mandhari yake ni kama ule ubao ambao huandikiwa kama Wasomali wale waduksi wana ubao wao fulani hivi, na ubao wote utakaoelewa wewe, lakini ni kwa takrib ya dhihni na akili na madirikio ya kibinadamu. Hakika hiyo lauhi yaijua yeye, ni tupate kutafsiri tuelewane. Akaumba huo ubao wenye kuhifadhiwa ama sleti yenye kuhifadhiwa, manake imehifadhiwa na yeye katika sehemu yake anayoijua Allah subhanahu wa ta'ala. Min durratin, ameumba kwa duri, kutokana na duri. Duri ni lulu kwa lugha nyingine, tena lulu nyeupe, manake lulu ziko sampuli rangi mbalimbali. Kuna duri nyeupe, kuna wardiyun ya rangi ya waridi, kuna banfansajiyun, kuna lulu ahmar nyekundu, kuna azraq, kuna akhdar, kuna adhahabi, na huwa iko baharini. Lulu iko dori mwanzo, lulu kama gololi, iko kama gololi round, alafu iko yapatikana baharini katika lile shaza. Kuna shaza liko namna hii, ukifungua hapo ndani utaipata lulu. Sasa hiyo lulu hung'aa, kiona ukitaka kuijua yang'ara, basi ndio imetengezwa ile lauhi kwa lulu nyeupe. Safahatuha min yaqutatin hamraa, zile pambizo zake Karatasi zake. Safahati ni magombo ama pambizo zile karatasi ama kuta ama manake hapa mbele imeelezwa jambatuha wanawahiha, kando kando mwake pambizoni mwa hiyo lauhi, miyakutatin hamraa, ni kutokana na yakuti nyekundu. Kalamuhu nurun, kalamu ya hiyo lauhi ama ya Mwenyezi Mungu ni nur. Lillahi fihi, nda Mwenyezi Mungu katika hiyo lauhun mahfudh, anao Mwenyezi Mungu katika lauhun mahfudh. Fi kulli yaumin, katika kila siku, situna wa thalathumiati lahdhatan, anao mapepesi ama uangalizi wa mara 360. Yani kila siku Allah anaangalia katika lauhun mahfudh mara 360. Yakhluqu, huumba, wayarzuku, na huruzuku, wayumitu, na hufisha, wayuhyi, na huisha, wayuizzu, na anatukuzisha watu, wayudhillu, na hudhalilisha, wayafalu ma yashau, na hufanya ayatakayo. Yeni hii ni hadithi yatuonesha pamoja na kuwa mambo yashaandikwa, lakini kila siku Allah anayangalia mara 360 na hufanya yale ambayo yametajwa ya kuumba, ya kuruzuku na kufisha. Kwa hivyo ndo watu wakatakiwa kila siku waombe Mungu. Katika mchana pana hadithi Allah anashuka kufanyaje? Kuuliza wenye haja. Usiku Allah anakuja pia anauliza kuna wenye haja, ili uingie katika kundi la watakaobadilishwa katika hapo atakapoangalia mara 360 akaona kuna mtu yeye aliandikiwa jambo fulani, lakini ameomba aweze kubadilisha. Insha Allah Mwenyezi Mungu atubadilishie hali zetu ila ahsanil hal, katika hali mzuri zaidi zenye kumridhisha yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tupate wepesi katika mambo yetu insha Allah. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokewa na alimamu Tabarani katika mjalad wake wa 6 hadithi ya 55, wal Hakimu, na imepokewa na alimamu al-Hakim katika mjalad wa pili hadithi ya 519. Ad-durratu, duri ni nini? Al-lu'lu'atul adhimatul kabiratu fi nihayati al-ishraqi wa ghayati as-safai, ni lulu kubwa tukufu, al-adhima na al-kabira yakipambana. Adhima tutatafsiri tukufu, kabira kubwa. Fi nihayati al-ishraqi, katika upeo wa kung'aa, wa ghayati safai, na upeo wa kuwa safi. Duri kizungu ni pill ama pearl, the pearl. Safahatuha jambatuha wanawahiha, pambizo zake yote ni maneno mawili kwa tafsiri moja. Jamba na nawahi ni sampuli moja tu, upande na ubavu, ubavuni mwake na jambatuha ubavuni mwake, wanawahiha na pambizoni mwake. Alyaqutu, yakut, yakuti ni safia, safaya, kizungu ni safaya. Hajarun karimun min ajwadi alanwa'i wa akthariha salabatan ba'da almasi. Hajarun karimun ni jiwe tukufu, min ajwadi alanwa'i, miongoni mwa uzuri zaidi wa sampuli za majiwe tukufu. Wa aktharuha salabatan ba'da almas, na ni jiwe ambalo liko na wingi zaidi wa ugumu baada ya almasi. Almasi ni diamond.
Na wa khaswatan, na khaswa khaswa dhul launi al-ahmari, ile yenye rangi nyekundu. Au hajarun, au yaquti ni jiwe. Lau adkhalta fihi silkan, lau utaingiza waya ama uzi, thumma stasfaitahu la raaitahu min waraihi, kisha ukaupenyesha utaona ule uzi min waraihi, kutokana na nyuma yake. Yeni silkun si lazima iwe waya, kwa sababu silkun salaka shay'a fi shay'i anfadhahu wa adkhalahu fihi. Kwa hivyo silkun hii ni uzi. Mwanzo silkun yenyewe pia ina maana ya uzi. Silku ni khaitun yundhamu fihi alkhirzu wa nahwuhu au yukhatu bihi. Silkun ni uzi ama kamba, pia iko na tafsiri ya waya, lakini katika duri. Sasa siyaqul kalam ni katika duri, ni uzi ambao utaupenyesha katika zile duri. Duri ndio hiyo, ukitia namna hii yakuti ukitia ninio uzi katikati utauona kwa juu, min waraihi utauona nyuma yake, ama kwa mbele. Warai yaweza ikawa mbele, warai nyuma, lakini ukiutia pale katikati duri uzi utauona hapa uzi ndo ule. Na duri yakut tumeelezwa ziko rangi tofauti, lakini hapa imetajwa ahmar. Na yakuti kuna ya azraq, kuna azuhri, kuna akhdar, kuna asfar, na iko na khasais yake. Muhimu tuelezane katika khasais za yaqut. Yuwaffiru alhimaya min at-taqati salbiya wasihri walhasad. Ukiweka katika pete ukavaa ile, huzuia mambo ya hasad na sihri. Na wayajidhibu romansiyata walizdihara almaddi, na pia inavuta ile kuwa na shauki ya kimapenzi na kuzagaa ya kimada. Unakuwa kidogo wewe mambo ya ndoa unayaelewa elewa. Kuna watu ambao kila siku zikenda basi wanachukia yale mapenzi na hawana shauki nyingi. Ukivaa yakuti wewe itakuwa ni mtu mashallah. Yuazizu salama dakhili, faida ya yakut, ukavaa ile pete yenye kito ya yakut, basi inakufanya uwe na amani ya ndani, self defense. Yuqawi iradata wa yuazzizu safaa dhihni, faida ya yakut inakufanya wewe uwe na nguvu katika matakwa yako. Si paka ukiwa na jambo ukamuulize mtu. Kuna watu akiwa na jambo yeye paka umuulize mtu, hawezi kuamua mwenyewe. Ukiwa na yakuti jambo ukilipanga ukaliona liko sawa, wewe utalifanya. Si kila kitu paka kupika. Wengine mpike wali, mpike pilau, mpike sima, mpike biriani, paka mambo madogo madogo lazima aweze kuuliza, ye hana uamuzi kabisa. Basi ukiwa na yakuti wewe unakuwa ni mtu wa msimamo. Na wayuazizu safaa dhihni, huifanya dhihni yako ikawa safi. Wayusaidu ala tarkizi wa izalati afkari salbiya, yakuti ina khasais ya kusaidia kurakiz na kuondosha fikra asalbia, zile fikra potofu potofu. Mtu yeye uketi ujiwazia mabaya tu, yeye ndo ameusudiwa, yeye ndo urogwa, yeye ndo yani hawazi mambo mazuri. Kuna watu wako namna hiyo, basi dawa yake apate yakuti, ambayo yakuti kama hiyo itamtatulia shida kama hizo. Yakuti inamfanya mtu yuazizu thiqata binafsi, awe na kujiamini, ufungetu wa nafsi.
Na yu'tabaru hajarul hikma, pia yakuti inazingatiwa ni kama jiwe la hikma. Yani ukivaa yakut mara nyingi unakuwa ni mtu mustaqim, unazungumza ya maana, unafanya ya maana. Wayusaidu ala ittikhadhi qararatin hakimatin fil haya, na lasaidia lile jiwe la yakut kutukua maamuzi na kupitisha mambo yenye hikma katika uhai wako, yani mambo yako yanakuwa mustaqim. Na vile vile wayukhaffifu, yusaidu ala istiqrari alaqli wayukhaffifu alqalaq, yasaidia yakut kukufanya uwe na kuthubutu kwa akili na inakhafifisha kubabaika babaika. Kuna watu wao roho zao za michele michele, roho zao za wasiwasi, waliktiab, na kuona huzni. Kuna watu kila wakati hawana furaha, wao wana huzni huzni. Ukivaa yakuti wewe utakuwa ni mtu huzni na misiba misiba hayakuhudhuri sana. Kwa hivyo yustakhdamu fi ta'zizi al-i'timadi ala dhati wa jadhbi at-tatawwuri. La mwisho ama mukhtasari wa haya yote, yakut inakusaidia kufanya utegemezi wa wewe mwenyewe na kuvuta maendeleo, unakuwa ni mtu wa kimaendeleo. Haya tumeatia kama faida ya yakut katika khaswaisi zake. Khalaqa Allahu al-khalqa fakataba ajalahum wa a'malahum wa arzaqahum, Mwenyezi Mungu ameumba ziumbe na akaandika ajali zao, akaandika na amali zao na riziki zao. Rawahu al-Khatibu, ameipokea al-Khatib katika mjalad wa 6 160, hadithi ya 160. Lamma qada Allahu al-khalqa, alipomaliza Mwenyezi Mungu kuumba, kataba fi kitabihi, ameandika katika kitabu chake, fahuwa indahu, basi kiko kwake, fauqa al-arshi, juu ya arshi hicho kitabu. Inna rahmati ghalabat ghadabi, ameandika hakika sikitiko langu limeshinda hasira zangu. Rawahu al-Bukhari, amepokea Imamu al-Bukhari hadithi ya 3194, wa Muslimun, na imepokewa na Imam Muslim hadithi ya 6969. Na katika sherehe tulizopokea kwa mashehe zetu, wao ni bahari, wamesoma zaidi kuwa hii inna rahmati ghalabat ghadabi, hakika rehma yangu imeshinda hasira zangu, kuwa rahma hapa ni mtume ile siku ya Kiyama, Allah wakati atakuwa amekasirika, basi hapo mtume yeye ndio atakuja kutuombea shufaa, na Allah amwambie shufaia na utapata matakwa yako katika shifa. Insha Allah hapa tumefika mwisho katika hunu mlango. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na kama pana taksiri yoyote tutaeleza katika sehemu ya comment. Mwenyezi Mungu awabarikie mashekhe zetu waliotusomesha na wenye kusomesha bado wanaendelea, na walokufa Allah warehemu. Na tusisahau kulike, kushare na kusubscribe kama kawa kama ada. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.